Okay, mimi naitwa Mchungaji Elijah. Nina changamoto mpya ama challenge mpya kwako unaisikia sauti hii, Mtanzania, Mtanganyika ama Mzanzibari. Ninachokijua mimi kupitia historia ya kusoma kwenye vitabu na kupitia historia ya kujifunza katika mashule mbalimbali pamoja na vyuo, ni kwamba Tanzania na Zanzibar, nikimaanisha TANGANYIKA na Zanzibar, ziliungana, na aliyeziunganisha ni wazee wetu waliotangulia katika haki, Nyerere na Mzee Karume. Waliunganisha kitu kinachoitwa Zanzibar na TANGANYIKA na kupewa jina linaloitwa Tanzania, likimaanisha ile Tang TANGANYIKA, Zan Zanzibar, ile I na A ya mwisho hiyo siwezi kuiongelea kwa sasa, ijapokuwa imebeba jina la mtu na dini yake. I na A ya mwisho imebeba Ikrab na A ya mwisho imebeba Ahmadia, ikimaanisha dhehebu la Kiislamu la Ikrab, ambaye alikuwa ni mtu wa Tanga huko aliyeshinda kwenye mashindano ya kutafuta jina katika kipindi hicho ambacho sitaki kuliongelea sana, limebeba historia ya ajabu sana na jina lenyewe kwanza limepatikana kichawi. Sasa kile ninachotaka kukiongelea mimi ni kwamba baada ya kuungana kwa Zanzibar na TANGANYIKA ikapatikana Tanzania. Nina changamoto ya maswali mawili kwako unaisikia sauti hii. Maswali haya ni mazito ambayo yanaleta mtafaruku katika nchi na hata vijana kwa wazee, wamama kwa baba, wakiuliza maswali haya wanaanza kuitwa ya kwamba ni watu wanaotafuta kuupasua muungano. Swala la kwanza, kwa nini awepo rais wa Zanzibar alafu asiwepo rais wa TANGANYIKA? Kwa sababu ni nchi mbili zimeungana. Je, kuna umuhimu gani wa kuwepo rais wa Zanzibar na kuna umuhimu gani wa kukosekana kwa rais wa TANGANYIKA, alafu awepo tu mmoja anayesimama kwenye kuunganisha? Kwa nini asiwepo rais wa TANGANYIKA na TANGANYIKA ijulikane tu na mambo yake na rais wa TANGANYIKA ahusike na mambo ya TANGANYIKA? Awepo rais wa Zanzibar kama alivyo sasa Dr. Mwinyi atakayehusika na mambo ya Wazanzibari. Alafu iwepo sasa au iwepo serikali nyingine itakayohusika na mambo ya Jamhuri ya Muungano. Ama awepo rais mmoja tu, narudia, ama awepo rais mmoja tu atakayesimamia hii serikali ya muungano. Nikimaanisha awepo rais mmoja, Zanzibar kusiwepo na rais, yani bunge la Jamhuri ya Muungano ndilo lihusike na Zanzibar, kwamba Zanzibar kusiwe na bunge kama lilivyo sasa hivi, Zanzibar wasiwe na rais kama alivyo sasa hivi. Yani kama TANGANYIKA kutaki kuwa na rais, basi Zanzibar vile vile hakutaki kuwa na rais. Kunatakiwa kuwe tu na rais mmoja ambaye anasimama kwenye muungano, ambaye ataiwakilisha Zanzibar, ataiwakilisha na TANGANYIKA, nikimaanisha atasimama kwa ajili ya Tanzania, kitu kilichoungana. Kuwepo kwa rais wa Zanzibar na kutokuwepo kwa rais wa TANGANYIKA, huu ni ubaguzi, na huku kunaonekana kana kwamba tunabakwa na Wazanzibari. Nimetumia neno zito kidogo, nikimaanisha kwamba ni kana kwamba sisi tunatawaliwa na Wazanzibari, ni kana kwamba Watanganyika wanatawaliwa na Wazanzibari, ni kana kwamba Watanganyika wamefunikwa wasijulikane, Wazanzibari wajulikane, wawepo na rais wao, alafu awepo rais wa muungano. Kwa nini TANGANYIKA isijulikane duniani? Kwa nini Zanzibar ijulikane duniani? Kwa nini ijulikane Tanzania ambayo ni muungano wa TANGANYIKA na Zanzibar, alafu isijulikane pia na TANGANYIKA? Lazima TANGANYIKA ijulikane, lazima Zanzibar pia ijulikane, lazima muungano huu pia ujulikane. Kwa hiyo changamoto ninayoitoa ya hayo maswali kwamba naomba comment hapo uniambie kwa nini asiwepo rais wa TANGANYIKA atakayesimamia mambo ya Watanganyika na awepo tu wa Zanzibar atakayesimamia mambo ya Zanzibar kama alivyo sasa, na awepo pia rais wa Jamhuri ya Muungano, yaani ziwepo serikali tatu. Ugumu wa kuwepo kwa serikali tatu ni upi? Ugumu wa kuwepo kwa serikali tatu ni ushauri wangu. Mimi si mwanasiasa, ni mchungaji, lakini najaribu kuangalia ugumu wa kuwepo kwa serikali tatu ni upi? Kwa nini rais wa Zanzibar yupo? Kwa nini rais wa TANGANYIKA hayupo? Kwa nini mtu leo hii akiitwa akisema mimi ni Mtanganyika ni kana kwamba anatenda kosa la jinai kujiita Mtanganyika, kwamba ubinafsi umeanza, kwa nini sisi tukiitwa? Yaani kwa nini mtu akijiita Mzanzibari anaonekana wow, yuko perfect, ni Mzanzibari? You know why? Ni kwa sababu hakuna rais wa TANGANYIKA. Ukisema mimi ni Mtanganyika ni sawa sawa na kwamba unatafuta vita kwa sababu huna rais wa TANGANYIKA. Yaani mimi ni Mtanganyika, Mtanganyika wa wapi? TANGANYIKA haijulikani. Rais wa hiyo nchi inayoitwa TANGANYIKA yuko wapi sasa? Waziri wa hiyo nchi inayoitwa TANGANYIKA yuko wapi? Kwa mtu akisema mimi ni Mtanganyika, ndio maana unakuta mtu akisema mimi ni Mtanganyika, viongozi walio juu wanapiga kelele kwa sababu hakuna kitu kinachoitwa TANGANYIKA kinachojulikana duniani. Hakuna. Hata mtu huwezi kusema kwamba naenda maybe US ama unaenda bara lolote useme mimi ni Mtanganyika, kwanza atakushangaa, TANGANYIKA? Atakuuliza ipo kwenye bara gani? Lakini ukisema mimi ni Mzanzibari, I'm from Zanzibar. Zanzibar, oh, rais wako nani? Ah, rais wangu anaitwa Dr. Hussein Mwinyi. Wakicheki wanaona okay, yes, Zanzibar ipo na president wake yupo. Lakini wewe mimi Mtanganyika, hujulikani. Hujulikani. Hujulikani kabisa. Sasa kama Tanzania imepatikana kupitia kuunganika kwa TANGANYIKA na Zanzibar, tupate basi rais atakayesimamia mambo ya Watanganyika kama alivyo rais wa kusimamia mambo ya Wazanzibari. Tunamuona jinsi ambavyo Rais Hussein Mwinyi anavyohangaika kuwapigania Wazanzibari. Anasafiri, anakwenda ng'ambo ya nchi, anatafuta investors wa kuinvest katika nchi yake. Anapambana na mambo ya Wazanzibari, anatafuta wawekezaji. Zanzibar sasa hivi inajengwa. Inajengwa sana, wawekezaji mbalimbali wanakwenda pale wanainvest. Kwa nini rais anaipigania Zanzibar kwa namna ya ajabu? Kwa namna ya ajabu sana. Kwa nini asiwepo rais wa TANGANYIKA atakayepambana na mambo ya Watanganyika, atakayekuwa na uchungu na TANGANYIKA? Kwa sababu hawezi akasimama rais anayesema mimi ni wa muungano alafu akawa na uchungu wa pande zote. Maybe anaweza akavutia upande mmoja kwa sababu ya uzawa. Kwa hiyo tuangalie vizuri sana namna tutakavyo comment hapa. Wale wanaosema ya kwamba iwepo serikali tatu, nikimaanisha Zanzibar ibaki kama Zanzibar, TANGANYIKA ibaki kama TANGANYIKA, lakini pia awepo rais wa muungano, utacomment hapo chini kwamba mimi nataka waja 1 2 3. Lakini pia wale wanaosema kwamba ibaki tu hivi hivi, pia nawe comment hapo. Kuna jambo nalitafuta, kuna jambo nataka nijifunze kutoka kwenu, ila mimi nina maswali kichwani ambayo nataka majibu. Huenda kuna vitu sivijui, wengine wanavijua. Kwa hiyo naomba tu comment hapo. Mimi nitasoma comment yako, nitajifunza. Huenda ni mimi sielewi, kwa hiyo nataka nijifunze. Mungu akubariki sana.